Wananchi na wafanyabiashara wote ambao wanafanya biashara Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo kwamba kama inavyofahamika kwamba mwaka wa serikali unaanza Julai 1. Kwa sasa hivi tumeanza mwaka mpya wa serikali 2021 2022. Fahamu Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo ina vyanzo mbalimbali vya mapato ikiwemo leseni za biashara, leseni za vileo, ushuru wa malazi kwa maana ya hoteli levy, kuna ushuru wa huduma kwa maana ya service levy na ushuru mbalimbali, ada za kupima afya, kuna ushuru wa nyumba za kulala wageni, kuna maegesho ya magari kwa mfano bajaji, bodaboda, kuna usajili wa pikipiki, bajaji. Yote hivyo ni vyanzo vya mapato, baadhi ya vyanzo vya mapato vya halmashauri. Kwa niko hapa leo kuwakumbusha kwamba wafanyabiashara wote kwamba kuhakikisha wanalipa mapato mbalimbali. Kwa wafanyabiashara ambao wanafanya biashara za maduka, mamalishe, babalishe, migahawa, biashara za hardware, matofali na biashara nyinginezo, tunawakumbusha kwamba waanze kulipa mapato, kuhakikisha wanakuwa na leseni ya biashara, kwa sababu sheria inamtaka mtu yote anayefanya biashara lazima awe na leseni ya biashara. Kabla hujafungua biashara yako, lazima uwe na leseni ya biashara. Leseni ya biashara ni kitu muhimu kabisa na cha kwanza kwenye biashara yako. Kwa wale ambao hawana leseni za biashara, tunatoa wito kwao waje wakate leseni za biashara. Halmashauri tuna vituo vitatu vya mapato. Tuna hapa Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo ambapo iko Luguruni, makao makuu Kibamba, unaweza ukafika hapo ukapata huduma. Unaweza ukafika kituo chetu cha mapato kiko Mbezi, karibu na stendi ya mabasi ya Magufuli. Pale kuna kituo cha mapato, utafika pale utapata huduma. Tuna kituo kingine kiko stendi ya daladala simu 2000, pia ukifika pale utapata huduma. Kwa mfanyabiashara mtu mpya ambaye anaanza, unachotakiwa uwe na tini ya biashara, uwe na mkataba, uwe na kitambulisho chako. Utafika, utajaza fomu, utaomba kwa ajili ya kupata leseni ya biashara unayofanya. Pia wale ambao tayari wana leseni, tunaendelea kuwahimiza na kuwakumbusha kwamba wanatakiwa kuuisha leseni zao. Kwa leseni ambazo zimeisha, wauishe leseni zao. Wanafika kwenye vituo nilivyovieleza, watapata huduma. Unachotakiwa kuja nacho ni leseni ambayo imeisha, unakuja na tax clearance na unahakikisha umelipia service levy ili uweze kuuisha leseni. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafanyabiashara wote kuona umuhimu, kwa sababu kulipa kodi ni swala ambalo ni la lazima. Kwa kila mfanyabiashara aone umuhimu wa kuja kulipa kodi na ahamasike kabla hatujaanza ukaguzi, maanake tutakapokuja kwenye ukaguzi sheria na taratibu zitafuata, ikiwepo kulipa faini isiyopungua shilingi milioni 2, kuanzia 200,000 mpaka milioni 1. Kwa hiyo tutoe wito kwamba kila mfanyabiashara aone umuhimu aje kukata leseni bila shuruti, na ukaguzi utaendelea kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10. Kutakuwa na ukaguzi kabambe niseme, ambao tutapita kwenye kila biashara. Ukikutwa huna leseni, hatua za kisheria zitachukuliwa ikiwa pamoja na kulipishwa faini. Kwa hiyo ili kuepuka usumbufu, ni vyema ukaona umuhimu wa kuja kukata leseni yako bila kushurutishwa. Kwa hiyo ninawasihi wafanyabiashara wote waliopo Manispaa ya Ubungo kwenye kata mbalimbali za Manispaa ya Ubungo wafike kwenye vituo nilivyovitaja hapo awali, wauishe leseni zao, na ambao hawana leseni wakate leseni. Vile vile ninawakumbusha wafanyabiashara wote ambao wana nyumba za kulala wageni, guest houses, hoteli na hostel, pia wanatakiwa kuja kulipia ushuru unaoitwa ushuru wa malazi kwa maana ya hotel levy, ambao unalipwa kutokana na mauzo ya vyumba na inalipwa kila mwezi. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa wafanyabiashara wanaofanya hizi biashara waje kulipia ushuru wa malazi kwa maana ya hotel levy, kuepuka usumbufu pia, kwa sababu ushuru huu unalipiwa kuanzia tarehe za mwanzo za mwezi, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 ya kila mwanzo wa mwezi. Ukilipa kwa tarehe hizi unakuwa unaepukana na fine, pia unaepukana na penalty. Kwa hiyo tujitahidi kwamba kila inapoanza, kwa mfano tutakapoanza tarehe 1 mwezi wa 10, kuhakikisha umekuja kulipa ndani ya siku 7 ili kuepuka usumbufu wa kuchukuliwa hatua na kulipa fine. Pia naendelea kuwakumbusha wafanyabiashara ambao wana baa, Wana groceries ambao wana maduka ya vyakula, wanaweka pombe, wanaweka vinywaji kwa maana ya vileo, kwamba nao pia wanatakiwa kukata leseni za vileo. Hata kama una duka la biashara ya kawaida tu, lakini umeweka ndani vileo, unatakiwa uwe na leseni ya vileo. Kwa kabla ukaguzi haujakufikia kwenye duka lako, hakikisha unakuwa na leseni ya vileo ambayo inakatwa kwa mujibu wa sheria. Ina vipindi viwili, ina kipindi ambacho kinaanzia sasa hivi, tuna kipindi ambacho tunaanza tarehe 1 mwezi wa 10, kitaisha tarehe 30 mwezi wa 3. Kwa hiyo niwakumbushe wafanyabiashara wote kuona umuhimu wa kuja kulipia. Kama inavyofahamika kwamba vyanzo vya mapato au hayo mapato yanayopatikana kutoka kwenye ushuru na tozo mbalimbali ambazo zinakusanywa na halmashauri, fedha hizi zinasaidia katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya halmashauri, mfano mashule, ujenzi wa shule, ununuzi wa madawati, ujenzi wa hospitali na ununuzi wa madawa. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wafanyabiashara wote ambao ni wadau pamoja na viongozi kuanzia ngazi za chini, ngazi za kata, mitaa mpaka ngazi za halmashauri, tushirikiane kwenye swala hili la ukusanyaji wa mapato. Tuhamasishe wananchi, tuwaelimishe, tuwape elimu, na wananchi pia muone umuhimu wa kulipa mapato, kwa sababu ili tuweze kutekeleza miradi ya maendeleo ni lazima tupate fedha, na fedha hizi zinatokana katika hivi vyanzo vya mapato ambavyo vinasimamiwa na halmashauri. Kwa hiyo nitoe wito kwamba swala la kodi ni swala la ushirikiano kati ya wananchi ambao ni wadau na sisi serikali, ili halmashauri yetu iweze kustawi na iwe na maendeleo. Toa wito kwa wafanyabiashara wote kwamba lipa leseni ya biashara pamoja na tozo na ushuru mbalimbali unaotozwa na halmashauri ya manispaa ya Ubungo ili kuepuka usumbufu. Kauli mbiu yetu inasema Ubungo yetu, fahari yetu.